Kando na hayo, hatua ya halmashauri ya mawasiliano humu nchini CAK ya kupokonya runinga za KTN, NTV na Citizen leseni za masafa na matangazo kwa njia ya dijitali, huku ikitoa ama ikiwapa kampuni mbili za kigeni StarTimes na GoTV leseni nyingi zaidi, imezidi kushutumiwa vikali. Viongozi wa kisiasa kutoka vyama tofauti wamekashifu uamuzi huu na kutaja kama wa mapendeleo kwa kampuni za kigeni. Mkurugenzi mtendaji wa Standard Group Bwana Sam Sholei amesema kwamba wana kila haki ya kupigania upeperushaji wa matangazo ya kidijitali kwa lengo la kuwafikia Wakenya kupitia vipindi na hata kwa matangazo ya habari.
Akizungumza katika afisi za Standard Group jijini Nairobi, gavana wa Meru Peter Munya amekosoa na kukashifu hatua ya mamlaka ya mawasiliano CAK kutoa leseni kwa kampuni mbili za kimataifa zinazomiliki StarTimes na GoTV na vile vile masafa mengi ya kupeperusha matangazo kwa njia ya dijitali, ilhali runinga tatu kuu nchini ambazo zimekuwa zikielimisha, habarisha na kuwatumbuiza Wakenya kwa zaidi ya miaka 15 zikipokonywa leseni hapo jana.
So you can't hand over your media to foreigners and hand over most of it, because if you are giving 210, did I hear 210? 120. 120 frequencies to a foreign company, you are trying to say that the stories, the stories that our people continue hearing will be tailored to the interests of a foreign media. That is not right.
Are asking the authority to do the right thing. It is completely unconscionable to cancel or revoke license of local media and to the advantage of foreign entities. Nowhere in the world, and I want to repeat again, that a foreign company comes into another country and we're talking about national resources. We're talking about frequencies that are allocated to every country by the International Telecommunication Union. And 60% or 61% of those frequencies are handed over to a foreign company.
Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Sholei ameitaka CAK kubadili hatua hiyo na badala yake itoe nafasi sawa kwa vyombo vya habari.
The fight for frequencies, the fight for digital space by the three media houses is a fight for the right of Kenyans to access information. The foreign companies, the pay television companies that have been given frequencies, want to charge Kenyans to watch television. And we are saying our business model has always been to provide free television to Kenyans. So when we have seen these foreign companies selling pay TV set-top boxes, we have said this is wrong.
Viongozi wa chama cha ODM wametaja hatua hiyo kuwa mapendeleo, ubaguzi na dhulma dhidi ya kampuni za humu nchini, hali wanayosema inasambaratisha moyo wa kukuza kampuni za humu nchini, msimamo ambao pia umekaririwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
The freedom of the media is basic. Na sisi wanakoti tutasimama kwa upande wa media freedom. Wakati wowote media freedom ikiwa threatened, kama vile tunaona sasa Citizen imezimwa, NTV inazimwa, KTN inazimwa, hatuwezi tukakubali kama wananchi wa Kenya. Kwa hiyo ni kama kuwanyima sasa vituko kama hivi. Tutakuwa mwisho wa mambo yote upande wa media. Na kwa hivyo wana media wetu msife moyo. Na ndio sisi tukaenda kwa mahakama kupinga kabisa kwa njia zozote zile.
Runinga nne nchini, KTN, NTV, Citizen na QTV zimelalamikia hali ya StarTimes na GoTV kupeperusha matangazo yao bila idhini, hali wanayotaja kuwa ukiukaji wa sheria na makubaliano. Chama cha wamiliki wa vyombo vya habari tayari kimekata kauli kwamba kisipotendewa haki humu nchini kitawasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa kuhusu haki za kulinda kazi na ubunifu wa watu. John Juma, KTN, Nairobi.